Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu kingine ambacho hiki kitakuwa ni kipindi ambacho kinakwenda pia kukusaidia kufungua nati ambazo pengine zinahitaji kufunguliwa ili tufanye service ya ubongo wako. Karibu uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunakwenda kujifunza tu ni maumivu gani unatakiwa kuyapata ili uweze kufanikiwa zaidi. Tunafundisha engo ya maumivu kama sehemu ya malipo ya mafanikio. Karibu sana uwe na sisi uangalie ni maumivu gani na kwa size gani ya maumivu unatakiwa uyapate ili uweze kupata size gani ya mafanikio. Karibu uwe na sisi mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Kwa kawaida mwanadamu huwa hapati kile kitu anachotaka yeye, huwa anapata kile kitu ambacho yuko tayari kulipa gharama. Naomba nirudie ili kuweka uyakini wa topic ya leo. Nasema kwamba mwanadamu yeyote anayetaka kufanikiwa huwa hapati kile kitu anachotaka yeye, lakini huwa anapata kile kitu ambacho yuko tayari kukilipia gharama, ambacho uko tayari kusafa kwa ajili ya chenyewe, ndio kitu ambacho unakipata, sio kile kitu ambacho unadhani kwamba unakihitaji. Kuna vitu vingi sana unavihitaji hata sasa, lakini hujawahi kuwa navyo kwa sababu tu hujawahi kutaka kuvilipia gharama. Lakini chochote ulichonacho, iwe simu yako hiyo ya mkononi unaosikiliza nao video hii au TV unaosikiliza nao video hii, ujue kuna gharama. Kama sio wewe, basi kuna mtu ameilipia gharama ndio ukapata uwezo wa kuwa nayo. Iwe bando ambalo unatizama nalo hii video, kuna mtu au ni wewe mwenyewe umelipia gharama. Sasa inawezekana ni bando la 1000 litaisha kabla video hii haijaisha, au ni bando la 50,000, hata zingeongezeka video zingine 10 ungeangalia. Kwa hiyo uwezo wako wa kuangalia parefu itategemeana na uwezo wako wa maumivu ya bando itakayotumika. Ndivyo hivyo hivyo, natoa mfano wa bando, lakini ni kwenye mafanikio ya vitu vyote tunavyovihitaji. Tunahitaji kulipa gharama kubwa zaidi ili kupata mafanikio makubwa. Ukuaji wa mafanikio na comfort haviendi pamoja. Ni lazima comfort iondoke ili uweze kukua, ili uweze kufanikisha jambo fulani. Sasa tulikuwa tunaongea kwamba kuna watu wana malengo ya kuwa na gari aina ya V8, Land Cruiser V8. Hayo ni malengo yako, lakini ukiangalia gharama unayotakiwa kulipa ili kuipata Land Cruiser V8, unaishia kusema mimi ngoja nikae kwenye bajaji kwanza, kwa sababu hauko tayari kulipa gharama za kuwa na Land Cruiser V8. Unaona ni bora kabisa upokee maumivu machache ya kulipa gharama ambazo unaona kama ziko kwenye mfumo wako wa kununua bajaji. Lakini kumbe ungejiachia tu ukaenda kupata mateso yale ambayo yanasababisha wewe gharama ya kupata V8, ungepata V8. Kuna watu wana hofu hata ya kulipa gharama ya kuishi na mke au na mume. Kama huwezi, hasa sisi kwa wanaume ambao huwezi kulipa gharama ya kwenda kulipa mahali pamoja na gharama yote ya kukaa na mwenzio. Kuna gharama ya kukaa na mtu, ataumwa, atapata matatizo fulani, atahitaji kula, pengine ni jukumu lako kama baba kulinda na kutunza na kulisha. Sasa ukifikiria hiyo gharama hauko tayari kuilipa, unasema ngoja kwanza niende kwanza taratibu, nikae mwenyewe kwanza, au polepole ndio mwendo. Lakini hayo ni matokeo ya mtu ambaye ameogopa kulipa gharama. Chochote kile ambacho unakihitaji huwa ni matokeo ya gharama ambayo umeiweka. Kwa Kwa hiyo malengo yetu ambayo tunayaweka kwenye goal setting, malengo ambayo tunayaweka mara nyingi sana yamekuwa na influence kubwa sana ya gharama unayoweza kuilipa. Ukijilipua, kuna vitu huwa vinalipuka. Ukiacha havilipuki, vinaacha. Sisi ndo tunao control kwa aina na uwezo wangu mimi wa kumiliki na kupitia matatizo. Size ya matatizo ambako niko tayari kuyabeba ndo size ya mafanikio yangu. Kuna watu wanajilipua, hawaogopi hata kufa. Wengine wanasema cha kufia. Anabaki kwenye comfort zone ile alionayo, maana yake tu ni kwamba anabaki vile alivyo, lakini anajipa moyo cha kufia. Utadhani kwamba kila aliyeko kwenye hiyo eneo ni marehemu, wakati kuna watu wanaishi, wanakuwa wanasiasa wakubwa, pengine wanakuwa mabilionea, wanakuwa viongozi, lakini kwa sababu tu mtu ana hofu ya kufa anasema cha kufia, bora nikae kwenye bajaji yangu, hiyo V8 itakujaga tu Mungu akipenda. Lakini kiujumla mafanikio tunayoyashangilia, tunayofanya kila mtu, kuna gharama ya kulipa. Tunafahamu hata viongozi wetu kwa ajili ya kukomboa nchi kuna gharama, kuna watu mpaka tuna mashujaa tunawafahamu ambao wametoa gharama kwa ajili ya kuikomboa taifa. Na hata leo bado tuko kwenye ukoloni wa kiuchumi. Kuna watu wamelipa gharama, kuna watu wametoa hata maisha yao, lakini kuna watu wamelipa gharama na hawajaondoka. Simaanishi kwamba ukajitoe wewe muhanga. Mimi ninachomaanisha tu ni kwamba kila unachotaka kukifanya mafanikio yake ni lazima ujue the price, ujue gharama ya kulipa. Kama unamiliki laptop nzuri, ni lazima ujue kuna gharama ulilipa kupata hiyo nzuri. Simu nzuri, kuna gharama umelipa wewe au umelipiwa, lakini ndo gharama ambayo inapelekea wewe uweze kupata simu nzuri. Kuna mahali gharama imelipwa. Sasa tusikae kwenye kuambizana tu kwamba mafanikio utafanya hiki, utafanya kile, utafanya vile, ukifanya vile utafanikiwa, alafu tunaacha kukuambia kwamba kuna gharama ya kulipa. Leo video hii nimerekodi kukuonyesha tu kwamba uwe tayari kupata maumivu ili kupata mafanikio. Sasa level na kiwango cha maumivu ambayo utakao kuwa tayari kuyachukua ndo kiwango cha mafanikio utakayoyapata. Ukitaka utengeneze milioni 1 kwa siku, pengine utahitaji siku 30 bila kulala, ukiandaa na kutengeneza hicho kitu kitakachokuja kukuletea hivyo vitu. Lakini ukiwaza kwamba mwezi mzima nisilale mimi, haiwezekani. Unalala milioni unakuwa unaisikia tu kwa wenzio, unasema ipo siku tu itakuja, subiri. Na kushauri ndugu yangu unayenisikiliza, tafuta gharama ya kulipia unachokitaka, alafu jitoe. Kama huna akili vile, nenda kama chizi fulani hivi, alafu utaona mafanikio na hautakufa, mimi nakuahidi. But it will make you more stronger. Itakufanya wewe uwe zaidi ya ulivyo sasa hivi. Zile sacrifice ambazo umezikwepa zote za kupata yale mafanikio yako unayoyahitaji, baada ya video hii weka azimio kama ile ya Arusha. Hii ni azimio la mafanikio. Weka azimio kwamba niko tayari kulipa gharama ya V8, kama ndo V8 shida yako. Niko tayari kulipa gharama nipate duka na mimi.
Nipo tayari kulipa gharama niweze kulima heka 100 za mpunga. Nipo tayari kulipa gharama. Nipo tayari. Alafu ufanye kweli. Sitalala wiki 3 sasa hivi naandika kitabu. Sitalala, sitakula, sitafanya hivi ili niweze kufanikisha jambo fulani. Tuainishe gharama za kulipa. Tusiweke malengo tu. Unaweka malengo, nataka nipate bilioni 1 mwisho wa mwaka huu. Unalipa nini? Hamna. Gharama unaijua ya kupata bilioni 1? Labda unataka usafiri nchi nzima hii, pengine hata kwa kutumia baiskeli. Uko tayari kulipa hiyo gharama? Kuna vitu vya kufanya kwenye kufanikisha jambo lolote lile zuri. Kuna vitu vya kufanya. Ni lazima uwe tayari kulipa gharama. Tunapoacha kulipa hizi gharama, tunachagua kwenda mdogo mdogo. Ndiyo maana maendeleo kuanzia labda hata ya nchi pamoja na taifa na mtu mmoja mmoja yanachelewa, kwa sababu yanaanza na mtu mmoja mmoja. Hatuko tayari kupitia moto, kupitia maumivu ili tuweze kupata mafanikio fulani. Kila ukianza kuumia tu unaacha, unajikunja. Hata sio wewe, ukiona tu kuna watu wanaumizwa kwenye lile eneo unasema mimi huko siendi. Unamwona fulani, unamwona fulani, jaribu. Lakini huwezi kujua. Nimefundisha somo la neema, la baraka zilizoko juu yako. Kuna watu wamefanya na wamepita hapo wamefanikiwa. Kwenye kila jambo unalotaka kulifanya, lolote lile, liwe la kiuchumi, liwe la kiimani, unataka kuwa na Mungu mwingi, liwe la aina yoyote ile, ni lazima ukubali kulipa gharama. Mimi ni Mkristo, mfano mkubwa ni Yesu ambaye mimi namwamini. Amelipa gharama. Sasa kusikia hivi na kufundishwa hivi ni rahisi kwamba amekomboa ulimwengu mzima kwa kufa msalabani. Lakini inapokuja kwangu mimi, nataka kujenga tu nyumba, sio kufa msalabani. Kujenga tu nyumba, kuna gharama za kulipa ili niweze kujenga nyumba. Ili niweze kupata fedha milioni 500, 600 nijenge nyumba, ni kuna gharama za kulipa. Na ninaweza kuziona kabisa nikaziainisha. Je, niko tayari kuzipita? Nikianza tu nikisikia maumivu siku ya kwanza, nina abort, ninatoa hiyo wazo, sema sio sasa hivi, ngoja nisubiri kidogo kidogo, nitafanya baadaye, wakati ukifika nitakuwa tayari. Lakini kumbe umeahirisha tu maumivu. Kinachokusababisha mpaka uache ni maumivu uliyoyapata. Na kuna maumivu kweli. Wale ambao mmejaribu mnajua. Kufika hapa tulipofika mpaka naongea hivi, kuna maumivu nimeyapitia. Kuna maumivu ya kifedha, kuna maumivu tu ya mkanganyiko wa fikra, nini useme, nini uongee. Unaweza ukaumiza kichwa mpaka ukasinzia. Ni lazima kuna gharama ya kulipa ambayo mtu mwingine anayesikiliza anakula tu. Sasa chochote ambacho unataka kukifanya ndugu yangu kinawezekana, kama tu uko tayari kulipa gharama inayoendana na hicho unachotaka kukifanya. Vinginevyo tutaseto kwa vitu vidogo vidogo, vibaiskeli, ukizidi sana kipikipiki, ukienda sana kibajaji, umejitahidi sana Vitz au IST. Unaona wenzio wana magari yanapumua, wewe una bana, hao wanajua wenyewe walikoyatoa, wanajua wenyewe, ulishawaachia wenyewe. Usema hayo ni ya wenyewe bwana, mimi bwana Mungu unajua. Kumbe umeogopa tu kulipa gharama walizolipa wao. Sio rahisi, ni maumivu naamini, na najua ni maumivu, lakini ninachokugarantii hayatakuua. Hebu yachukue hayo maumivu ya maono makubwa, kubali kupitishwa kwenye huo moto. Ungua kidogo, hautateketea, lakini utabaki mgumu zaidi, utaimarika zaidi.
Na utafanikisha hilo jambo na mengine na mengine. Na kuna rada ukifikia mafanikio yako anaanza kuongea tu na wakuu, kwa sababu umeshafika hiyo level, umeshaungua mpaka hapo. Kwa hiyo unakutana na wenzio mlioungua, mnaanza kukaa juu pale mnafanana. Lakini anakuja mtu tu hata hajawahi kusafa chochote tu, anataka na yeye awe kama wewe kesho. Haiwezekani. Mruhusu naye apitie mchakato, vinginevyo atakuvuta nyuma. Ukigawa mafanikio yako, maumivu yanabaki kwako. Ndo bahati mbaya. Kwa hiyo jitahidi sana kila mtu apitie maumivu yake kwa level anayoitaka. Hapo ulipo unavyojiona ndo gharama ulizowahi kulipia. Uko sawasawa na gharama ulizowahi kulipa. Uwe juu kiasi gani, basi umelipa sana. Ukiwa katikati hapo, kila mwezi unaweza kupata milioni 10, ujue wewe umelipa gharama za kupata milioni 10 kwa mwezi. Ukiwa unapata milioni 1, uwe na uwezo ujue gharama yako unayoilipa wewe ni ya kulipa sawasawa na milioni 1. Au haujui namna ya kuipitia hiyo gharama, unatumikishwa. Jitahidi uilipe gharama ukiwa na uhai na utashi wa kujua kwamba ninalipa hii gharama ili nifanikishe. Kuna watu hawataki kulipa wao gharama, wanakulipisha wewe. Kuna mtu anakutumia wewe kulipa gharama, yeye ili apate V8. Ni sawa ukiruhusu, pengine na wewe itakupatia kidogo bajaji. Lakini ninashauri maumivu yale ni yale ambayo umeyakusudia wewe kuyapita ili ufikie lengo fulani. Hayo ndo mimi naongelea. Sio yale ambayo unapitishwa ni makubwa kweli, lakini sio yako, ni ya mtu amekuwekea ili yeye apate V8, amekuwekea wewe hayo maumivu ili yeye apite. Sasa hayo mimi siongelei. Mimi naongelea yale ambayo wewe mwenyewe umeamua kuyapitia ili upate kitu kikubwa. Kwa makusudi umeamua hautalala wiki hii kwa sababu unafanya kitu fulani, unatengeneza content, unajifunza graphic design, hautaki kulala wiki yote, unajifunza namna ya kutengeneza AI, kutumia AI, unajifunza namna ya kutengeneza chatbot, unajifunza kitu fulani, umeamua kusacrifice, au pengine ni fedha umelipa ada kubwa ili ujifunze, umesacrifice. Kwa hiyo uwezo wako wa kusacrifice, uwezo wako wa kupata maumivu ndio uwezo wako wa mafanikio. Ndio maana watu wanachagua mafanikio madogo kwa sababu uwezo wao wa kulipa gharama ni mdogo. Anajisikia yeye, mimi hiyo sio cha kwangu, mimi nitafanyaje hiyo kitu? Milioni 100 mimi nazitoa wapi? Utafikiri walionazo wenyewe wamezitoa wapi? Wamekubali kulipa gharama. Kama haujui gharama ya kulipa kupata unachokitaka, tupigie simu kwenye bio iko hapo. Tutakufundisha na tutakuelekeza. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.